Tuweze kuona tunakwendaje, tunafanyaje, tunapimaje kwa uhakika zaidi. Ukimaliza ile period ya miezi 3, nenda kwenye hospitali ambayo wewe unaamini, hospitali hii ikinipa ile karatasi, mimi nitakuwa niko salama. Mimi nitafurahi zaidi kama utafata mawazo hayo. Baada ya hapo sasa, endelea na maisha yako. Kuna baadhi ya watu sitaki kuwazungumza wala kuwataja, nimefanikiwa wao kutoambukizwa na kutoambukiza ndani ya miaka 8, lakini hili sipendi kulizungumza kwanza hadi nifikie katika kile kiwango ninachokitaka katika swala la kupoteza ule mstari wa positive. Na ile dawa iliyokuwa katika Uni Gold ni nyingi zaidi kuliko dawa iliyokuwa katika hichi kipimo. Hii kusema hii ndo kinathibitisha ni lugha za wataalamu wa Kiafrika wasiotaka kujifunza kwa kina. Wanaamini walichoambiwa na wao wanawaambia watu. Mimi sijaona madaktari wengi hata kama labda miko yao inawaziwia, wamefundishwa na maprofesa wao na wao wakafanya tafiti kuthibitisha kile walichofundishwa na maprofesa wao kina ukweli kiasi gani. Sijaona. Asilimia kubwa wanachokichukua kule ndio hicho hicho. Ndio maana tuna wataalamu wengi kazi yao kukopi tu, haumizi kichwa. Ni wachache sana, asilimia 3 au 4 ndio inaweza ikasema hili tumesoma, hebu tulifanyia uchunguzi. Ndio maana sisi kazi yetu ni kuchunguza viliotengenezwa na wenzetu, si kutengeneza vyetu. Utakuta wanajiita profesa, anashabikia kitu ambacho kimetengenezwa na mwanaume mwenzake. Hili ndio tatizo la wasomi wa Kiafrika, hasa katika taifa ninalokaa mimi. Wasomi wengi wanaonekana kama nawapinga, lakini ndio ukweli usiokuwepo. Mimi nimekutana na daktari mmoja wa meno anafanya kazi takriban miaka 10. Nimemuuliza, baada ya kusoma utaalamu wa meno ulifanya uchunguzi yote ukaja na kitu kipya tofauti ya kile ulichosoma kwa mwalimu wako? Akaniambia hapana. Nikamwambia ndio maana mna matatizo hayo. Kwa hiyo wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, kama kinachothibitisha ni ile mistari miwili, anzeni kutabasamu, hakika mmepata jawabu la kutosha. Kama ni ile sijui viral load sijui nini, huko huko msibabaiki sana. Nafikiri nitalifafanua baadaye zaidi ili watu waweze kuelewa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nafasi ya kuyasema haya. Ninaamini haya niliyoyasema yana mchango mkubwa kwa raia wenzangu wa taifa langu la Tanzania na wasiokuwa ndani.